Na taarifa hii ya Rais Dr. John Magufuli ambaye amesema wananchi wa mji wa Nyamongo wanaosubiri kulipwa fidia ya mgodi wa Acacia North Mara kamwe hawatalipwa fedha hizo, huku akimwagiza mkuu wa mkoa na watendaji wengine kuhakikisha wale wote waliotegesha makazi hawapati nafasi ya kulipwa. Rais Dr. Magufuli amesema hayo akiwa ziarani huko mkoani Mara, ambapo pia ameainisha sababu zilizomfanya amuondoe aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kupambana na rushwa nchini TAKUKURU Valentino Mlowola kuwa ni kutofanyia kazi majalada ya rushwa yanayotoka mikoani. Augustine Mgendi ndiye mwenye taarifa ifuatayo kutoka mkoani Mara.
Ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli leo imeanza kwa kukagua daraja la Mto Mara, daraja ambalo linaunganisha wilaya ya Tarime na Serengeti, ambapo akawataka viongozi mbalimbali wa mkoa wa Mara kuhakikisha migogoro iliyopo inamalizwa.
Migogoro imezidi, kila mmoja ni bosi, kila mmoja anajua kuamua, kila mmoja ni polisi, kila mmoja ni hakimu. Mahakama mnazo nyumbani kwenu. Tuache kwenda kwa utaratibu huo.
Akiwa katika mji wa Nyamongo baada ya kukagua daraja la Umoja la Mto Mara lililopo mpakani mwa wilaya ya Serengeti na Tarime, Rais Magufuli akasimama na kuongea na wananchi wa mji huo.
Wamekuja watu wakati wamefanya evaluation, wakaja wengine wanajenga wanategesha. Nataka niwaambie wale wote waliotegesha hatalipwa hata mmoja. Tegesha akategeshe mahali popote, hata kwenye maji, hutalipwa fidia, kwa sababu orodha ya watu wote wanaostahili kulipwa fidia ipo.
Mgodi huu wewe mwenyewe na kamati yako ulisema ni wezi, na wananchi wa Nyamongo wanaamini hivyo kwamba mgodi umesababisha matatizo makubwa, matatizo ya maji, matatizo ya mauaji, matatizo ya kulipwa fidia tangia mwaka 2011.
Katika mji huo, Rais Magufuli hakupendezwa kukosekana kwa maji safi na salama na kumwagiza waziri wa maji kuzungumza na wawekezaji hao mgodi wa Acacia North Mara.
Mradi wa maji kwa vile ulikuwa mradi wao, waziri wa maji yuko hapa, nitamtuma aende akazungumze nao, nitamtuma aende kuzungumza nao, kwa sababu wanachimba hii dhahabu kwa sababu ya imani yetu. Tukiamua hapa wote kwamba hakuna hata gari kuingia humo, litaingia. Hata polisi wakija wakapiga risasi watatuua wote, lakini msifanye hivyo.
Na baadhi ya mawaziri walioambatana na Rais Dr. Magufuli katika ziara hiyo na wakaeleza mikakati mbalimbali katika wizara zao.
Kutatua tatizo la maji hapa, tuna mradi mwingine mkubwa ambao utaanzia Shirati. Mradi huo utaweza kuja kuleta maji Tarime, utaleta maji mpaka hapa tulipo.
Wananchi hawa walifyekewa mazao yao na kile kilichokuwa kinaitwa kikosi kazi. Mazao yao yakafyekwa baada ya tathmini. Na kwa nini alifyekwa, Mheshimiwa Rais? Kulikuwa na utaratibu wa baadhi ya wananchi wasiokuwa waaminifu. Wakati fidia uthamini ukimalizika kufanyika, wao wanang'oa yale mazao wanakwenda kupanda mahali kwingine.
Hatimaye ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ikamalizika hapa mkoani Mara katika viwanja vya chuo cha ualimu Tarime.
Penda waambie wananchi wa Tarime, maji haya yanayotoka Ziwa Victoria, Shirati tu, ambazo gharama zake ni chache sana, yatawafikia lini wana Tarime ili kuweza kutatua matatizo ya maji katika mji wa Tarime, wilaya ya Tarime, lakini na wilaya ya Rorya.
Na kisha ukawadia muda wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwahutubia wananchi wa wilaya ya Tarime.
Tunaoharibu ni sisi wenyewe, na saa nyingine tunawaogopa kwa kuwaambia, kwa sababu tunakaa nao, na wengine wabaya wanakuja kwenye mikono ya CCM, na kwenye CCM humu palikuwa na majambazi kweli kweli. Lazima niwaambie ukweli. Najua maneno haya hayawafurahishi sana baadhi, lakini mimi utabaki kuwa ukweli. Siku mkiamua nikimaliza urais wangu mnifukuze CCM, mtanifukuza, nitaenda Chato, nitakuwa nachunga mbuzi basi.
Hatimaye ziara ya siku 4 ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli hapa mkoani Mara imemalizika na anatarajiwa kuanza ziara ya siku 2 mkoani Simiyu hapo kesho. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.